Sema hivi, niliwaambia nitakuwa nikihubiri na Kiingereza, so mshike. Pray for things and not against things. Bwana Yesu asifiwe. Kuombea mambo na si sana sana kupigana nayo. You see, maybe the theme of this message, I would say, creative prayers. Creative prayers. Maombi ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. This is what I would want to say. Niseme hivi. The Lord desires that as we pray, there is going to be a thought that comes into us, and this is a thought of creation. For the Bible says that as a man thinketh, so he is. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunapoendelea kuwaza na tunapoendelea kuumba mambo katika mawazo yetu, hayo mambo huumbika katika ulimwengu wa asili ama katika the natural. Na hivyo basi Bwana angetamani ya kwamba maombi yale tunayoyafanya sana sana yawe ni yale ya kuumba, yawe ni yale ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Are we together in this thought? Ukifanya research kwa wale watu wamefanya, wamegraduate, there is a place ambao unaambiwa ufanye research and kuna kitu inaitagwa, is it usually the second and the third? The third. Sini, the third ambao unaambiango you go and research and bring the thoughts of other people and hiyo project iko na introduction, iko na research methodologies. Emmanuel, remind me hiyo nini inaitwa aje?
Analysis.
Kuko na analysis, but there's that part of that research or that project that asks you to go and check the thoughts of other people that have written concerning that topic. Uiandike hapo. I will just remember as we continue. But this thought, kuna wakati ambapo Bwana huweka mawazo katika mwanadamu na yanakuwa backed by the word of the Lord. And this is a thought I want to share about prayer. And I was sharing this thought with someone, na huyo mtu alikuwa amekasirishwa na mume wake sana na ndoa yake. Na wakati nilikuwa ninaongea na yeye nikamwambia, instead of praying against, pray for. Pray for. Pray for that marriage. Wakati alianza kuomba, akaanza kuombea mume wake. Anao jana alikuwa, I think it's yesterday, alikuwa ananipatia ushuhuda ya kwamba Bwana alianza kuponya, yani alipata ya kwamba yeye ndiye alianza kupona, moyo wake ukapona, akapata amani na huyo mzee, akaanza kumwombea, akaanza kupata maono ya ndoa, na akasikia ya kwamba kuna uwezekano wa kuendelea katika hii ndoa, na ya kwamba akapata ya kwamba kumbe Mungu umekuwa ukitumia huyu mzee, kumbe ulinipatia mzee mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. But all through along amekuwa praying against. And I'm going to now share what is praying for and praying against. Now, the Bible says that the Lord, for the Ephesians chapter 3 verse 20, wale wanaandika, Ephesians 3 chapter 20, the Bible says, for the Lord is able to do great and exceedingly and abundantly above all that we do what? We ask or we pray for or we think. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tumefika hapo wale wanasoma.
Ni nani amefungua? For the Lord is able to do great and exceedingly abundantly above all that we pray or we think. Bwana Yesu asifiwe. So there is the work of prayer and there is a work of the thought in the place of the prayer. Now, the Lord desires that there are people who are going to visualize, have a picture of what they desire, and take that picture to God. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema pray for them ni kusema I am not praying against sickness, but I will be praying for health. Bwana asifiwe. I will not pray against poverty, but I will pray for riches. I will not pray against family wrangles and battles, but I will pray for a marriage that works. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuona ndani yangu ya kwamba if we start praying in that way or in that thought, itaweka ndani yetu kuwa creative people. Unajua, nikianza kuombea mke wangu, ninakataa maroho ya kiburi, ninakataa maroho ya kujiinua, ninakataa maroho ya kuongea vibaya. I will start to visualize. Sasa nitaanza kuona vile huwa anaongea vibaya, vile amejiinua, vile ambavyo ni mbaya. Lakini nikianza kutangaza mke wangu atakuwa like a fruitful vine, atakuwa na hekima ya kuumba na kutengeneza hii boma, atakuwa na afya njema, atakuwa na character iliyo nzuri. Do you know, I start to visualize the person I desire her to become, and I start to appreciate because there are things that have been creating in her, and I will see them being built. Bwana Yesu asifiwe. And that is the only way you will see and you will experience the life of God coming into your prayer life and helping you to be able to have a vision. Kwa sababu itakuwa vibaya sana tunaingia katika maombi ya siku 21 na inakuwa ya kwamba tumekuwa tukiona yale mambo ambayo hatuna na tukipigana nayo, badala ya tuingie katika maombi and we start praying to visualize and to create things. Praise the Lord. Wakati Bwana alikuwa anaumba mbingu na dunia, the Bible says that the face of the earth was covered with darkness and it was void. And darkness was not good. But he did not say, I am fighting against this darkness. I am fighting against this emptiness. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hivi, I speak light. I call forth for light, and there was light. Bwana Yesu asifiwe. Your prayer should give you solution. Wakati mwingine tunaweza kuwa na kanisa ambalo, and that is why I've taken time to ask of you, speak into the year. Ask God for something. Kwa sababu tunaweza kuwa tu tunaonanga umaskini na unapigana na umaskini, but you have never visualized you being a wealthy person. Bwana asifiwe. Magondu ushai visualize ukiwa tajiri ama unapigananga tu na umaskini? Kuna mtu anapigania ndoa yake lakini hajawahi kuvisualize ndoa ikiwa na amani na ikiwa mzuri. So anaonanga tu vita, vita, vita. Bwana Yesu asifiwe. And I pray that the Lord is going to help us in the name of Jesus Christ. I want us to read the word of God in Jeremiah chapter 1 verse 9. Jeremiah chapter 1 verse 9. Najua ya kwamba most of us we know it. And I'm completing my thought here. Jeremiah chapter 1.
The Lord put forth his hand and touched my mouth. And the Lord said unto me, Behold, I have put my words into thy mouth. See that this day I have set thee above nations and above kingdoms, to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build and to plant. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Paulo alisema ya kwamba as we plan to enter into a warfare, katika 2 Corinthians chapter 10 verse 4 akasema ya kwamba for our weapons of warfare they are not carnal, but they are mighty through kanisa, they are mighty through to destruction of what? Of stronghold, or to the pulling down of stronghold. And these weapons, hakuna mahali ambapo zilikuwa za kupigana na mambo ya mwili lakini zilikuwa za kupigana na mambo ya mawazo, things in the mind. Every high thing that raises itself against the knowledge of God, every pretension, every argument, and every thought that exalts itself. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, vita vyetu sio vya mwili na damu, lakini ni vita vya kiroho. Na vile ambavyo huwa tunapigana ni kuangusha ngome za mawazo na kuangusha mawazo ambayo hujiinua kinyume na mawazo ya Bwana, na yale mambo ambayo hujiinua kinyume na mpango wa Bwana. Kwa nini tunapigana kwa hii njia? Ili ya kwamba mawazo yetu yafunguliwe, yaache kutawaliwa na ngome, ili ndani ya hayo mawazo kuwe na uumbaji. Na katika haya mawazo kukiwa na uumbaji, maneno yetu yatakuwa ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. And this is where this thought finalizes. Ya kwamba Bwana alimwambia Jeremiah, sikiza Jeremiah, ndani yako katika kinywa chako nimeliweka neno langu na nimekupaka mafuta ili ukafanye mambo matano. Jambo la kwanza ni ukaweze kung'oa. Jambo la pili ukaweze kuharibu. Jambo la tatu ukaweze kubomoa. Jambo la nne ukaweze kujenga, na jambo la tano ukaweze kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa tumejua kubomoa, tumejua kuharibu, tumejua kung'oa, lakini kuna mambo ambayo hatujakubalisha mawazo yetu ijenge na ili midomo yetu ikaweze kujenga. Kuna mambo ambayo hatujakubalisha mawazo yetu yapande na ili maneno ya vinywa vyetu yapande. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akanihimiza ya kwamba kuna watu wengi ambao maisha yao yanakaa kama virgin land, na Kikuyu tunaita gamba. Bwana asifiwe. Shamba ambalo ni gamba ni shamba ambalo lililimwa, liliandaliwa ili lipandwe, lakini hakuna kitu ambacho kilichopandwa. Bwana asifiwe. So hilo shamba limebaki upweke, na likiendelea kukaakaa, kile ambacho hufanyika ni ya kwamba the weeds grow into that land again. Praise the Lord. Unprofitable things start to occupy in that land.
Bwana Yesu asifiwe. So kanisa, ikiwa tuko hivyo, ni kumaanisha kwamba tutakaa tukibomoa, tukiharibu mijengo ya adui, tukivunja madhabahu ya kuzimu, tukikataa na kukata vitovu vyetu, kuharibu kila laana katika jamii zetu. But after doing all that, do we come to a place of saying, the Lord has positioned me in my life to plant and to build? Bwana Yesu asifiwe. And you cannot be able to plant, you cannot be able to build unless you have a visual strengthening and the wisdom of God to plant. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na huku kupanda, how do we achieve this planting? Ni katika kuombea mambo na si katika kupigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the Lord is able to cause all things to work together for good for them that love God? Bwana Yesu asifiwe. This means ni kusema ya kwamba si kila kitu lazima upigane nacho. But you can pray that, Lord, anything that the enemy has prepared against me, use it for my benefit. Use it for my rising. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hilo jambo utapata ya kwamba you will always get an opportunity. Shadrach, Meshach na Abednego, kunakuwa na moto, lakini hawapigani na moto, lakini wanasema ya kwamba ewe mfalme ishi, hata tukiwekwa katika huu moto hautatugharikisha, hautatuchoma. Praise the Lord. Imagine they would have spent a lot of time fighting against the fire, wakiambia Bwana, huo moto ukiwakishwa natangaza utazimika. Huo moto ukiwaka, ninatangaza hizo kuni zitakuwa majimaji. Bwana Yesu asifiwe. Do you know we have spent a lot of time praying against the witches, praying against people that God has anointed and brought into our lives and fighting them? But we were not creative. But God desires tufike katika viwango vya kuombea mambo huu mwaka, badala ya kupigana na ajali, because and there is something by there I've experienced. The moment mtu akinikasirisha nianze kumwombea, nikiomba Mungu, kuna vile ambavyo Mungu huwa ananifungua macho, anaanza kunionyesha upungufu wa huyo mtu ambao unaofanya anifanyie lile jambo. Na nikianza kumwombea zaidi, unapata ya kwamba ninapenda huyo mtu zaidi, kwa sababu nimependa huyo mtu abadilike na afunguke macho aelewe udhaifu wake. Bwana asifiwe. Lakini nikianza kupigana na huyo mtu, ninatangaza they will not prevail, they will die, they will not rise up. There is nothing. Utapata ya kwamba nitaendelea kuona ubaya huyo mtu, ninaweza endelea kukasirika, moyo wangu unaweza endelea kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Pray for things. When we pray for things, nikimaliza niseme hivi, kuna mambo ambayo Bwana hutusaidia kung'oa. And the church is expert in it. Nikiwaambia hapa tusimame tuanze kufanya warfare, ile makofi mtaanza kupiga mkisimama mkirukaruka. You are expert in that. Kung'oa, kuharibu by fire, by force. We are expert. Lakini few people have come to the place ya kuumba mambo. Bwana Yesu asifiwe. This is how the prayer of creative prayer works. For example, I'm praying for my job. Nitaingia katika maombi, a destructive prayer, Itaanza kunionyesha huyu mkubwa wako, huyu mdosi wako ndio umekataa ukuwe promoted, so unafaa umng'oe. Na Mungu hawezi kubali amng'oe kwa sababu ni Mungu alimpandisha hapa. Tukianza destructive prayer tutakuwa tukianza kuona rais wetu ni mbaya, anafaa kufanya nini? Kung'olewa na kuondolewa. And so we'll be fighting battles that are not there, battles that we cannot be able to win. Lakini tukianza kuomba, Bwana, tunaombea taifa letu, kufanya viongozi wetu wakuogope, wapatie mawazo ambao Bwana ni ya kuleta development, waondolee kujipenda ndani yao. There is going to be a creative of a heart that you're going to create in that person. Bwana Yesu asifiwe. But most of us, we keep on fighting and fighting. And you see, the moment we keep on fighting, kile ambacho hufanyika ni ya kwamba sasa adui huwa anaangalia na anatufikisha mahali pa kuondoa vita katika ulimwengu wa kiroho ziingie katika ulimwengu wa mwili. Na katika hizo vita vya ulimwengu wa mwili, neno la Bwana linasema, kwa maana silaha zetu sio za mwili na damu, lakini ni silaha za kiroho zilizo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So in the physical you do not have weapon. In the physical you are vulnerable. But the battles in the spirit. So kama ni kuombea mtu na vita ambavyo tunapigana, tunapigana na ngome za mawazo. Bwana asifiwe. You start praying for the president, but you're not declaring let him die, let him suffer, ili ajue kuna watu ambao wanasuffer kwa ajili yake. Lakini unang'oa ngome za mawazo ambazo zinazofanya watu watamani mali ya wizi, ambazo zinafanya watu watamani uongozi zaidi ya uhai wa wanadamu. This is the battle that the Lord is calling us. Na tukianza kupigana hizo vita, Bwana sasa atatuonyesha baada ya kung'oa hizo ngome za mawazo mabaya, ngome za uovu, you start making creative prayers on this person. Kutangaza ya kwamba ninaingiza hofu ya Bwana ndani ya huyu mtu, ninaingiza mawazo mazuri ndani yake, ninatangaza uwezo wa kuwa creative ndani ya huyu mtu asaidie taifa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Another example, you're praying for your spouse. Ukifika ya kwamba kazi ni kupigana, ninaona roho chafu, ninaona hii jambo, ninaona hii tabia. You see, the Bible says ya kwamba do not take of this tree of knowledge of good and of evil. The Lord just desired that people are going to have the knowledge of good and not the knowledge of evil. Lakini watu wengi wamefunguka mawazo to the evil, and the enemy has brought a veil to hinder people from the knowledge of good to the knowledge of evil. Bwana Yesu asifiwe. And I want to give you a task. Katika hizi siku zimebakia 19 leo, kama tutaendelea na maombi hii, mimi sijawaambia lazima mfunge, lakini according to the burden that the Lord has placed in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza sema kila wiki for the next, is it 3 now weeks, I will be taking 2 days of prayer and fasting to keep on pushing. I will be taking 3 days of prayer and fasting. I will be waking up at every day 3 a.m. to push. But I want to give you a task. Take some time of prayer. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata najua watu wengi hawajafunga, lakini take some times of prayer. We are still in the seasons of prayer. I want you to start doing this. Evaluate your prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Evaluate your prayer life. Wakati mwingi huwa tunakaa chini tukipigana, start creating. Amini ya kwamba hii shamba nimeliondolea kila magugu. Kila pando ambalo Bwana hakupanda Nimeshaling'oa hiyo miaka yote nimekuwa. Hata ni Bwana alisema kila pando ambalo hakupanda ataling'oa. So the Lord has been so willing. His word is still there, binding him to that word, that he will uproot that which he has not planted. Lakini anagojea, kazi yake amefanya, lakini anagojea mtu wa kupanda, mtu wa kujenga. And this is going to be a year to build. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Watu ni lazima uanze kumwambia the kind of business that you want. Maombi unaweza kuwa unaambiaga Mungu, ninapotoka ninaomba ubariki kazi za mikono yangu. Kisha unaanza kusema, na ninakataa maroho ya kukataliwa, ninakataa maroho ya umaskini, hayatanifuata. Na unapigana. So mawazo yako yana process kukataliwa, yana process umaskini. But you can change that prayer, uanze kuambia Bwana, Lord, I pray for my job. I declare we not lack, but I will receive favor. Everyone I come close to, let them have favor. Let me have favor in their eyes. Bwana Yesu asifiwe. Nielekeze kwa mtu ambaye ataninunulia hizi bidhaa. Bwana asifiwe. Na unaanza, as you keep on praying for things, for that business, not praying against the things. Inakuwa ya kwamba Bwana anaanza kuweka idea, fresh idea in your mind concerning that thing. Bwana Yesu asifiwe. Do you know there are times you can enter into a prayer for marriage, but you're praying for your spouse. Ujipate ya kwamba wewe hata ndio unakuanga shida. Mungu akuambia kwamba wewe ni wewe unafaa kubadilika. Hapo uliongea hufai kuongea hivi. Hapo ulifanya hufai kufanya hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaombea huo moyo, Mungu anakuonyesha huo moyo umejeruhiwa na ni wewe uliujeruhi. Ulikuwa unafaa kuongea hivi na hivi, lakini uliongea hivi na hivi. Unapata ya kwamba hata ni wewe unakuaga shida. So ukipigana na hizo maroho, hata wewe unajipiganga hapo. Bwana Yesu asifiwe. When you are praying for your business, unaweza kuwa unakataa na maroho ya kukataliwa. But the moment you are praying for your business, unaanza kuambia Mungu, nisaidie, nipanue viwango vya hii biashara, nipatie hekima ya kunena na customers wangu, nipatie hekima ya kuretain customers wangu, nipatie innovations ya kubadilisha hii biashara. Do you know, utaanza kujua kumbe hata customer mimi si roho ya kukataliwa inanifuatanga, ni vile huwa ninawaongeleshanga. Bwana asifiwe. We have been wasting a lot of time because men or people like to shift a blame. Hakuna kitu mzuri kama kushift blame. Bwana asifiwe. Ni shetani anapiganga hii biashara. Ni shetani anapiganga hii familia. Praise God. Ni mke wangu anafanyanga hii familia ishindwe kuendelea. Ni viongozi wenye wanafanyanga hii kanisa ishindwe kusimama. It is very easy for you to shift a blame. Bwana Yesu asifiwe. But when you enter into the place of praying for God, I pray for the leaders of this church. Bwana wapatie nguvu, waweke mzigo wa kufanya kazi yako, wajaze na Roho Mtakatifu wa Bwana. Mungu ananipatia neno, ananiambia enda uwafunze hili neno, enda uwafunze jinsi ya kuongoza. Praise the Lord. There is the life of God that we are lacking because of the way of our prayer. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu yanakosa uumbaji, yanakosa ujenzi. Praise the Lord. Kuna wakati ambapo nilienda kuambia Mungu, God, I pray for health. I pray for health. I pray for health. Sasa, thank God that time I did not fight against sickness, so I was praying for health. Aya, Bwana akaanza kuweka ndani yangu, can you check the food you eat? Bwana akaniambia siku 3 mfululizo umekula chips peke yake for supper.
And do you think you can receive health? Bwana akaanza kuweka ndani yangu vile unakula, you cannot have health. Aya, nikaanza kuambia Mungu, ninaombea tumbo yangu itasiaga chakula vizuri, itakuwa na afya, sitakuwa nikiumwa na tumbo. Bwana akaniambia, angalia, haujakuwa ukifunga, and you need to pray and fast for your stomach to come to a place of becoming flesh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekuwa hapa ninapigana na magonjwa, ninakataa magonjwa ya tumbo, ninakataa kansa, ninakataa hii na hii na hii na hii. Alafu unatoka unaenda. So hiyo magonjwa ikikuja utaona shetani. Na utakufa moyo, utasikia hii maombi ambayo nimekuwa nikifanya haisaidii. Praise the Lord. The other time I told you I decided to pray for my job. Na nikaona ya kwamba huyu manager wangu ananifinyilia sana. I started to pray. But thank God, Mungu alinipatia neno akaniambia ya kwamba angalia vile umekuwa ukimwongelelea. Praise the Lord. And instead of praying against her, I started to pray for her. And now we are the best of friends. Bwana asifiwe. Mimi ninataka kumalizia hapo, lakini ninawaambia kwamba pray for things. Tell God what you desire to see. Bwana asifiwe. Engage your mind to see, to visualize, because the Lord will grant you according to your thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Hana hakupigana na roho ya barrenness. Alienda kwa Mungu akamwambia, Bwana, I pray that you give me a child. As she continued to pray for a child, her eyes opened and she got a vision. And this is a vision that she got, ya kwamba the Lord desires to raise a prophet in Israel. So akamwambia Bwana, I'm going further in this creative prayer. The Lord is not only for a child, but I need a son. And when you give me that son, I will return him back to be able to fulfill this vision. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angeishi kupigana na barrenness, angeishi hivyo. Na angeona ya kwamba shida yake ni shetani ambaye amefunga tumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shida yako unaiblamia nani? Kwa sababu kuna watu wamekuja na shida katika nyumba ya Bwana. Who are you blaming for your mistakes and problems? Who is carrying your burdens? Bwana Yesu asifiwe. Just go to God. Anza kumwambia. And I did a practice this week. This week nilifanya practice. Unajua mtu akiwa ameajiriwa, una expect your salary at the end of the month, umeipanga. So I told God, I want to do a test on this. Nikaambia Bwana, I know it's January. Sisi watu tunalipwa mapema karibu mid of the year. So nikaambia Bwana, sasa nililipwa pesa zangu zote nimezitumia na sasa sina pesa na nahitaji pesa. It was, I think, on Friday. And I told God, you are my father. I pray that today you will bless me and I will not go home empty-handed. So I went to work and I started to thank God. And I told God, thank you because you're going to provide to me. Thank you because you're going to open doors. Thank you because you're going to grant to me favor. You're going to cause me to get another some money that I need. Hii 10,000 ninaambia Bwana ninahitaji hizo pesa. Ninahitaji hii na hii. And so when I went to work, someone called me.
Akaniambia, "Isaac, umeninyamazia sana." Nikamwambia wewe nimekuwa tu busy na nikufungua tu mwaka huu, unajua Januari iko na shughuli nyingi. Akaniambia nimenyamaza pia, lakini I want to send you something because you really helped me. Alikuwa mtu just a friend passing through a lot of problems. Kila wakati ananiambia nisaidie chakula, nipatie hii, nisaidie. So Mungu akamfanikisha. He went outside country. And so he told me, "I'm sending you some money." And he sent the money. Bwana asifiwe. After that, another person came, akakuja kwa kazi akaniambia, "Isaac, nisaidie hii na hii, hii transaction na hii transaction." Akanipatia pesa. And I went home with everything that I needed. Na si kupigana na umaskini. Bwana asifiwe. So ningekuwa ninapigana na umaskini, ningeenda tu nyumbani vile tu nilitoka kwa nyumba. But I created. Praise the Lord. There are families which are having battle and disunities here. Na shida sio shetani, shida ni wewe. You have never visualized the kind of family that you need. So hata hujui, unajua unaweza kuwa kwa familia you don't know even what you need. Praise God. The Bible says, you see, the Bible says, acha nifunge Biblia zangu kwa sababu nilisema ninataka kumaliza mapema. The Bible says hivi. There are reasons as to why people seek, but they do not receive. Na unaweza kupata ya kwamba it's not that the church is not praying, but we are not taking time to build. Bwana asifiwe. Time to build. Wakati unapoanza kuitisha, kumwambia Bwana nipatie, inakuingizanga katika kutaka kujua Mungu umesema nini kuhusu hili jambo. What have you said concerning this? What does your word say concerning my marriage? What does your word say concerning the works of my hands? What does your word say concerning this request? Unaanza sasa kujiona ya kwamba I'm the one who needs to position myself. I'm the one who needs to work on this capacity. I'm the one who needs to work on this behavior so that I can receive from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But the moment you're fighting against, mawazo yako inajuaga huyu mzee akiondolewa, maisha yako imefanikiwa. Huyu bibi akiondolewa, nitakuwa na amani kubwa sana. Huyu ndio ananiondoleanga amani. Huyu ndio kizuizi changu cha kuendelea. So you need to fight against that person. Na unaweza kosa kumpiga na maneno, lakini moyo wako huwa unampiga. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuondolee bitterness, excuses ambazo tuko nazo. Na asifiwe. I want to ask you, there's something that you need this year. How long can you pray about that thing? Vijana wenye mnaomba mnatamani Mungu awabariki na wanaume ama wake. How long can you pray for a spouse? Emmanuel, how long can you pray for that woman? Telling God the kind of a woman you want. How long? How long can you pray for a child? For those who are seeking God to give you a child. How long do you pray for your job? Bwana asifiwe. Very little. We have little to tell, to speak to God concerning what we want to see. But we have a lot to tell God. Hii kitu ni mbaya. Hii kitu ianguke. Hii kitu ikufe. Hii kitu praying against.
Chairman, how long can you pray for your wife? Eh? Unaweza muombea masaa mangapi? Kwa nini? Mawazo yetu hayataki kuchoka yakifikiria yakuwe creative. Bwana asifiwe. I have found out wakati ninaendelea kuombea mke wangu ndipo ninaendelea kuona vile ninaweza kumsaidia katika udhaifu wake. Ndio ninaona vile ambavyo ninafaa kujiposition to be able to lead her. Ndio Mungu anaendelea kunionyesha maudhaifu zangu zile zimemfanya awe vile amefanyika. Kama ni mbaya kwangu, lakini she's okay. Bwana Yesu asifiwe. How long can you pray for your business? Wale wako na biashara, how long can you pray for that business? Not praying against ukipiga wachawi na waganga, praying for telling God, God, this year I want to turn my turnovers from the current turnovers to this kind of turnovers. I want this kind of profitability. I want this kind of clientele. Bwana asifiwe. I need wisdom to handle and to deal with customers. I desire the grace to expand and to go to the other cities and to the international. How long can you pray for your children? Mama Shiko, unaweza kuombea watoto wako masaa mangapi ama dakika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye watoto wake hata hawakuji kanisa, ni she or he is desiring God. Si hao watoto wakuje kwa kanisa, si waokoke wamjue Mungu, waachane na pombe na dawa za kulevya na ukahaba. Lakini maombi yako imejawa na vita. Ninakataa maroho ya ulevi, ninakataa maroho ya ukahaba, vifungo ambazo zimewafunga ninazivunja. Lakini Pastor Rose, how long do you take to create things in their heart? Bwana asifiwe. Ni kweli unapigana na roho za umaskini, ni kweli unapigana na roho za ukahaba na ulevi ndani ya hawa watoto, lakini je, are you building anything? Amo, you see, the Bible says when the devil is casted out, he comes back. He sees that the house he left is more cleaner. Bwana Yesu asifiwe. Then anafanyanga nini? Anaenda anafanya nini mama? Anakuja na zingine. So maisha yetu yako hivyo, casting out, leaving the house vacuum. The devil comes back, sees that this house is not occupied. He does not come alone. Anakuja na zingine nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo, wapendwa, ninawaomba, let us take more time, more time to pray for things. Bwana asifiwe. Have you got a part of my thought? Mumeielewa siku ya leo? Take more time to pray for things. Sometimes you need even to take ChatGPT. By the way, I've come to love the AI. Go and ask God. No, not God. It's good to ask God. But go and, you see, ni watu wangapi wanajua ChatGPT how it works? Ni watu wangapi? Tuko na kanisa ya Gen Z. Wale hawajui muulize hawa ma Gen Z. Wazee wenye wako hapo muulize hawa ma Gen Z watawaonyesha. Sometimes go and even ask, please give me prayer points to pray for my family according to the word of God with scriptures. Uiandikie hivyo, itakuwa itaanza kukuonyesha vile utaomba. Bwana Yesu asifiwe. And as now you start now quoting those scriptures, they are logos, they are written word of God.
It will come now. The Spirit of God will take over and start to quicken the life of God into those scriptures. Na upate ya kwamba umejua kujenga zaidi ya vile huu unabomoa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you need to even to ask God, God, help me to pray for this business. Give me words to pray. Holy Spirit, teach me to pray for my wife. Teach me to pray for my children. Teach me to pray. Bwana Yesu asifiwe. What have you built? Unajua tuko na watu wengi ambao hawana mijengo. Raymond, ni nini umejenga kwa mtoto wako? That daughter of yours in your prayer life. Bwana Yesu asifiwe. I've been taking my kid into the place of prayer, and I told my wife, I'll be taking her to my closet, him to my closet. Pray with him until alale for 1 hour or 2 hours. Ninamwacha ninaenda na mtoto wangu because I want to build things. Na ninaanza kumtabiria, your peace shall be great. You will be taught of the Lord. How long do you take to pray for your people? Wengine hata ni wazazi. What have you built in them? Ama unaombea tu baba yangu aache pombe. Praise the Lord. That's my thought today. That's my thought. Na nimemalizia hapo. Bwana awabariki.